Jambo la kwanza napenda nikuambia kwamba mambo ambayo yanazungumza ni uchokozi wa kisiasa kutaka kuona serikali itajibu nini wakitangaza wataungana. Sisi wanasiasa tuna uchokozi wa kifikra, kwa sababu vyama vyote wanaelewa wazi kabisa sheria zinasema nini, kanuni zinasema nini. Kwa hiyo mimi ninacheka kwa sababu hawajanishirikisha wala hawaja kuomba ushauri kwangu. Kwa hiyo hilo nadhani hebu tuliache likitokezea. Kuhusu tume ya uchaguzi na haki za wagombea, najua na hilo mngependa kulisikia, hususan wale wagombea walioenguliwa. Kwa ufahamu wangu, kwa baadhi ya maeneo pametendeka sintofahamu za kutengenezwa na ngazi ya chini. Sema ukizaa mtoto akiwa mwizi, anayebeba lawama ni mzazi. Kwa ufahamu wangu na ufuatiliaji wangu, nimebaini kwamba Tume ya Taifa waamua kutokana na maandiko yanayopelekwa mbele yao. Tume ya Taifa haina idara ya uchunguzi au ya upelelezi kwamba wanayoletewa yafanyie upelelezi. Labda mbele kwa mbele huko Tume ya Taifa ikiimarishwa na kupewa maboresho inaweza ikawa na kitengo cha kufanya upelelezi. Lakini nyinyi wote hapa mliopo mlishinda mitihani yenu. Majawabu unayoandika kwenye maswali ya mtihani ndio ambayo hukupasisha au kukudondosha. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maamuzi mazuri iliyofanya imepaishwa na wasimamizi wa ngazi za chini walioandika uwazi na ukweli. Pale Tume ya Taifa ya Uchaguzi imedondoshwa, nimebaini imedondoshwa kutokana na maandiko yaliyotoka ngazi za chini. Ngazi za chini kuna watu wamejiajiri ajira ya kujigeuza kwamba wao ni wazalendo na ni ngao kinga ya kumkinga Rais Magufuli, kumbe wanamchafua Rais Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli, pamoja na kwamba wewe ni mgombea wa kiti cha urais, bado ni wewe ni kiongozi wetu na una mamlaka yote. Nikuombe kwa heshima na taadhima, wasimamizi wasaidizi wa Tume ya Uchaguzi wanaochafua ahadi yako ya kwamba uchaguzi utakuwa uhuru na haki, na kuomba Mheshimiwa Rais, chukua hatua za kuwatumbua ili watu wajifunze, waache tabia za unafiki na uzandiki wa kupotosha na kuipaka matope serikali na kumpaka matope Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba, sio namtetea, nazungumza ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hajatuma watu wowote wasaidizi wa uchaguzi wazushe ya kuzushwa ya kuidanganya Tume ya Taifa ikafanya maamuzi batili. Ili nimesema kwa sababu nimelifanyia uchambuzi. Hata mimi kuna wagombea wa kupitia chama changu wameenguliwa kwa mizengwe, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi siwezi kuilaumu. Garbage in, garbage out. Garbage in, garbage out. So this is the situation that we have. Jambo la kwanza naomba niwakumbushe kwamba tuna vyama ambavyo vinapata ruzuku na vingine havipati ruzuku. Kwa hiyo vile vyama ambavyo havipati ruzuku, kazi yao kubwa ni kutembeza bakuli. Ikiwa una thamani ya kusadikika ndani ya jamii, utachangiwa. Lakini kama huna thamani ya kujiheshimisha ndani ya jamii, na wewe unajiita ni mwanasiasa, basi utaendelea na ukata hivyo hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanaukata kweli wanaukata na hawawezi kulumbana na msajili, afanyeje msajili? Hana mafungu, kwa sababu sheria tuliipitisha sisi wenyewe. Na sheria ya mabadiliko ya kwamba vyama vyote visiwe vinapewa ruzuku ilitokana na wadau wa vyama vya siasa, haiwezi kulaumiwa serikali. Kwa hiyo hii siri ya mtungi haijawahi kata, kwa kifupi hilo hapo.